Basi ndo hapo siku moja rafiki yangu alikuwa anasoma message zile bana, hivi kwa mfano kanisani mchungaji anakuwa Diamond, sijui akusanya sadaka, Harmonize nini hivi inakuwaje hiyo? Wale walikuwa wanaandika zile message za kushare kwa watu 10 zile. Basi mimi nikasema inapendeza, lakini hao watu singekuwa na kwaya zao kama za kutoa sadaka nini. Nikajilopokea. Enzi hizo ile nyimbo ya Babalao imeshika hatamu, yani inakimbiza kweli kweli ya Diamond.
Okay.
Mimi nikajiimbia tu. Gote babalao, baba Tifa babalao. Nilipogundua kwamba naishi na mtu ambaye hana akili, bila hata kumwambia, yeye akaitikia, ikawa hivi. Gote babalao, baba Tifa babalao.
Mzuka ukipanda na ili shati navua.
Acha uongo, acha uongo.
Mzuka ukipanda na ili bukta navua.
Basi ikawa hivyo. Bana, tukasema mbona kama tumeimba kitu fulani kina soundi. Tukaweka kamera mbele, simu hizi, tukaposti tu, tumeposti, tunaendelea na shughuli zetu. Kuta simu nyingi sana siku hiyo za marafiki nini. Kumbe Instagram yule mtu imara wa Wasafi Victor aliposti akasema bana, hii kwaya hao watu wameimba kibuzabuza, hii ni kwaya ya Buza hii, unaona? Sisi tukapita nalo.
Just Assume, Sukari by Zuchu was a gospel song.
Akitaka nampa aisukari.
Gospel version.
Zuchu.
Yeah.
Wasafi.
Sukari, shuga, sukari, nampatia sukari. Eti nimemlambisha, ananiambia chombeza, tena nikizidisha, ananiambia koleza. Sukari, shuga, sukari, nampatia sukari. Ladha yake msala, shira ya Zanzibari, nami simpimi wala, akitaka nampa sukari, shuga, sukari, nampatia sukari.
Ikipanda ni bala, ikishuka ndo hatari, asijepata madhara, akaikosa na hali.
Sukari, shuga, sukari, nampatia sukari. E baba chanja, baba chanja, chukua vyote chukua, vitafune nganja nganja, chagua mwaya chagua.